Leo bwana tuko na Lukamba, au sio bwana?
Okay.
Ndugu yetu kabisa, familia Lukawise, au sio bwana?
Lukawise.
Yes.
Mhm.
Na moja kati ya kitu ambacho kimetrend sana recently kuhusiana na Lukamba ni kitendo cha kuachana na aliyekuwa mpenzi wake Pendeza Unstoppable.
Ah.
Na kama sasa umekuwa ukifuatilia series ya mahusiano ya Lukamba, kama umekuwa ukifuatilia series na episode mbalimbali za mahusiano ya ndugu yetu Lukamba, amekuwa ni mtu ambaye anakuwa na mwanamke alafu anaachana.
Mm. Okay. Uh-huh.
Sasa ubaya ni kwamba issue sio kuachana, wakiachana hawaachani kwa wema.
Mm.
Si umeelewa? Yani ni vita yani vita ni vita mura, watatupiana maneno nini na nini na nini.
Kama mbwai mbwai. Uh-huh.
Ilikuwa hivyo kwa Shu Mimi, imekuwa hivyo kwa Sesi, imekuwa hivyo kwa huyu Pendeza Unstoppable.
Sexy.
Yani series yake ukifuatilia ina vimbwenga vingi ndani yake.
Eh. Huba lake lina changamoto.
Yani series ya Huba la Lukamba ni thriller.
Mimi wanawake zangu wako wananipendaga sana. Bro, mimi kwenye mapenzi waga najituma, unaelewa? Mimi mzee viunofeni mwanangu, mimi yani sio kinyonge, unaelewa? Yaani mimi nikiwa kwenye mapenzi yani nakuwa loyo, yani unaelewa? Kwanza simchiti mwanamke. Alafu yani mapenzi anapewa kweli yani. Yaani anafika panapotakiwa kufika anafika. Sasa kuna muda inafika tunashindwana vitu vidogo. Yaani wao wanafika hatua wanatamani kuniweka mimi kama mkoba. Yaani kama waniweka kwenye chupa yani. Yaani kwamba sisifurukuti yani siongee na mtu, nisifanye chochote, ni kama mimi sasa sio kweli. Mimi na familia na watoto na unaelewa eh. Kuna muda lazima wawe kama mwanaume upambane. Sasa hiyo vitu hawataki, umeelewa? Kwa hiyo ikifika hapo tunakuwa tunapishana sana. Sasa tukipishana sana nafika hatua naanza kukengeuka, kuongea vitu ambavyo sio kweli. We man, wewe una date na mwanamke almost karibia miaka miwili au mmoja. Sasa wewe kama ulikuwa unaona mimi ni Mario, mbona ukusema mwanzoni? Ina maana wewe ulikuwa umetulia. Sasa kwa nini uje useme kwa hizo tumegombana? Ina maana kama ulikuwa, ina maana wewe ulikuwa unanidai au sio? Wewe una maana unakuwa unanidai. Au unaelewa? Sasa mimi nawaelewa. Mimi naelewa hata mimi sijawahi kuachwa na mwanamke. Mwanamke zangu wenyewe wakionaga tofauti. Mimi na tabia moja. Nampenda sana mwanamke. Lakini nikiona mwanamke anaenda tofauti, huwa nazima switch. We! Nikizima switch wanawaza kichwani kwao, huyu mtu akionekana ametuacha sisi tutadhalilika. Kwa wao wanawahi. Na ndio maana mimi ushawahi kuona namwacha mwanamke na mwataki. Mimi sijawahi kumwacha. Ujue definition ya kuachwa. Mwanamke akikuacha, akuzungumzi, aguni, afanye chochote. Sasa wewe mwanamke anakuacha na kuwekeana media tour. Sasa wewe amekuacha, umemwacha.
Nakubali.
Umeelewa? Kwa hiyo wewe ushaelewa kibingwa kibaria unaelewa ni umeelewa?
Nimekusoma.
Yaani mara nyingi sana ni huwa nikioga na wanawake inakuwaga inatokeaga times wanakuwa wananipenda sana kupitilia, yani wanakuwa kama wamechanganyikiwa yani, umeelewa? Sasa kuna muda yani nashindwa kwa control mimi mwenyewe naona, hey my friend. Yeah, and calm down, chill man. Kwa sometimes mimi naelewa na ndio maana mimi siwezi kuwajibu chochote. Sizungumzi chochote kibaya kwa sababu najua leo kesho nikiamua kuwarudia niwaambia okay njoni. Wanarudi. Hata walale na nani, hata waende wakazunguka, ni hizi ni hasira. Lakini moyo wao upo kwa Lukawise.
Da, joto la da na koti yako inakuwaje?
Amno, yani makoti ambayo yanatengenezwa special kwa mtu maalum. Yana AC ndani nini? Kuna mafeni manini ma vitu gani?
Kweli, hebu niingize mkono kuna fake.
Unaelewa?
Ah, basi.
Fulani, unaelewa? Milioni 500.
Milioni hii koti yako hii.
500.
Milioni 500.
500 mzee wangu.
Ah, kitu gani kimekufanya mpaka unatembea na bouncer?
I got a lot of enemy, man. Na maadui kuliko marafiki.
Okay, sasa bwana, kutokana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye series ya Lukamba kama ambavyo nakuelezea mahusiano yake thriller, watu wanasema Lukamba ni aina ya mwanamume ambaye anapenda sana kulelewa.
Ehe, thriller.
Watu wake ambao wanakuwa kwenye mahusiano wanamlea. Sasa inafika kipindi kama wanachoka hivi, wanachoka, na ndio hapo inapoanza kuwa sababu ya yeye kuachana na mabinti, kwa sababu wanakuwa wanachoka kumlea.
Wanachoka. Afu hizo sio kazi zetu wanawake. Okay.
Sio maneno yangu, ni maneno ya ulimwengu. So Lukamba ana kipi cha kuzungumzia kuhusiana na hiki ambacho ulimwengu anakisema?
Watu wanakasumba kuona kama mimi nalelewa sana. Bro, mimi nafanya kazi. Mimi nafanya matangazo, nafanya muziki, nafanya nini, nafanya ma movie, umeelewa? Na movie nafanya.
So kuna vitu vingi vinaniingizia hela, umeelewa? Hivyo muziki unalipa, lakini kuna target ambayo muziki mimi natamani, unajua utanilipa, kuna sehemu utanilipa zaidi ya hapo uliponilipa. Ya kwa sababu publish, mfano kama mimi bosi imeondoka sana. So bosi sometimes unaangalia publish, unajua kuna publish kama watu wana wataalamu wanaofuatilia wanajua publish. Mimi nyimbo yangu ikipigwa klabu Uturuki nalipwa hela. Sasa wewe kama nalipwa hela nyimbo yangu ikipigwa tu klabu, wewe unajua mimi na hela kiasi gani? So mimi na hela. Lakini sometimes huwezi kukaa kila mtu unamwaminisha kwamba mimi na hela, mimi na hela. Hey, sometimes live your life. Mwache mtu afikirie anavyoweza, akafikiria anavyojua. Ni kwa sababu mimi na tabia ya kusema, tabia yangu ya kuonyesha kwamba mimi napenda mwanamke mwenye hela. Of course mimi napenda mwanamke mwenye hela kwa sababu tunasaidiana vitu vingi. Umeelewa eh? Kama mimi kuna siku mimi ninacho nitatoa, kuna siku wewe una nitatoa. Alafu nafanya motivation ya wanawake kujaribu kuwa wanajituma. Ukiangalia almost wanawake dada zetu wengi sasa hivi wanadanga sana. Yaani wanawake ni wasaliti kuliko wanaume. Umeelewa?
Unaweza kwa sababu gani?
Si tamaa, hela. Wako lazi wakauze utu wao kwa mababu. Li mtu lina miaka 60 70. Wewe unaenda kulala nalo hata ufili chochote. Umeelewa? Kwa sababu tu upate hela. Umeelewa? Kwa sababu sometimes nawaambia washikaji, nawaambia na washtua washikaji. Oe, hawa mademu ambao mwenyewe mnajifanya mnawapenda real love, hawa wanataka hela. Kwa wabadilishieni taswira, waonyesheni hela. Hata kama wanaenda kuleta za mababu, wataleta hela tutazila.
Sawa, bana, cha mwisho Lukamba anataka kutuambia kitu gani?
Cha mwisho niwaambie kitu kimoja. Sijawahi kuachwa na mwanamke yoyote. Umeelewa eh? Na tangu wameanza kunisema vibaya, wananionaga mimi naendelea maisha yangu. Bro, tangu umeanza kusikia skendo, mimi na maisha bro, huyu anaokaa nyuma yangu security analipwa hela. Mimi nikija hapa nakuja natumia hela. Umeelewa eh? Kwa hiyo it's all about money. Sasa kama mimi nalelewa, haya maisha yanayoishi sasa hivi naishi maisha yao. Umeelewa? So go stream and download Jenga Uza, available on all digital platform. Lukamba atabaki kuwa Lukamba tu man.
Nakubali. Nakubali. Bana, kwenye lebo yetu pale WCB unatamani tufanye ngoma na nani? Ni muda kidogo toka Lukamba ameingia kwenye muziki.
Simba, Love Mbosso, Zuchu, Lavalava wote. Lavalava na Zuchu na Wadaidei wamesha kula vitu vyangu vingi na waangalia tu. Umeelewa eh? Zuchu kashapanda gari langu sana, Lavalava ndo sisemi. Ndio nimeshamshuti sana na muangalia tu. Umeelewa eh? Ni wakati wa kulipa fadhila. Hatukumbushani kulipa fadhila, ila kuna muda utafika tutakumbushana. Oya, na mimi nilijitoa kwenye mambo yenu. Sababu mimi nimehama huku na mimi ni supportini. Kama nyewe kweli hamna roho mbaya, ni supportini na kwenye hichi ninachokifanya.
Refresh.